Zilizochukuliwa na serikali ku extend muda wa huu mradi.
Ndio.
Kwa hiyo tulitaka kuja tujue kinachoendelea kwenye huo mradi. Na sio kwa maana ya kuja tu, kuja wakati mwingine unataka kujua, lakini pia na kuwa na taarifa engineer.
Na sahihi kabisa.
Na tukategemea engineer, sisi hapa tutakuwa na mpango wa haraka sana na hii site itakuwa busy. Maana mpango wa haraka, maana activities zote ambazo tumezipanga hapa tutazifanya kwa wakati mmoja.
Ndio mkuu.
Lakini na site tutaikuta iko busy kwa ajili ya serikali kufikia kwenye lile lengo ambalo amelikusudia.
Ndio kiongozi.
Lakini hichi ambacho tunakiona hapa engineer, ambacho tunakiona, ya tunaweza mkaturudisha kule nyuma tulikotoka hadi kufikia hapa leo tulipo. Maana serikali tulitegemea kuna mabadiliko, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Maana tulitegemea mabadiliko makubwa sana. Yaani mapinduzi ya mkandarasi, ya maengineers waliokuwepo site na maengineers waliokuwepo leo, kutakuwa na mapinduzi makubwa. Yaani kutakuwa na mabadiliko. Tukienda kwenye sehemu ile kule ya kwenye gati wenyewe kutakuwa kazi inaendelea. Tukija kwenye issue ya hizo blocks kazi zinaendelea, lakini tukija kwenye sehemu ya material kazi zinaendelea, lakini engineer site iko idle. Hivi ninatuambia kwenye issue ya fueling, lakini naamini kama mpango wetu mafuta yameadimika not more than 5 days.
Ni kweli.
Not more than 5 days mafuta yameadimika.
Kweli. Ni kweli.
Sasa hiyo mipango tungekuwa nayo tayari, maana na mafuta pia nayo tungekuwa tuna akiba kwenye vituo tumeweka kwa ajili ya ku facilitate hizi huduma zetu ziendelee. Sasa kazi kubwa ya kuchimba mawe kwanza nayo. Kama unakumbuka mawe yetu sisi sio rahisi kiasi hicho, unakwenda tu kwenda kuchukua.
Ndio.
Na lipo eneo tayari, nafikiri tulikaa pamoja na engineer aliyokuwepo, tukaenda tukamdirect eneo hili tunaweza tukapata material.
Lipo.
Na wakati tumeenda kule kwenye site pia kuna vipando vya wananchi.
Ni kweli.
Mliangalie sana swala la vipando vya wananchi, kwa sababu lawama zote mkishaanza kujenga, lawama zinakuja kwetu, zinakwenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kama mmekwenda kuna eneo mnalihitaji, kuna mawe ya kutosha kwenye ile eneo, nalo mfanye compensation ya wananchi and then baadaye muendelee na kazi ya kutafuta hizo material. Lakini engineer, kwa kazi ambayo tuliitegemea, wizara bado haijaridhika na uendelezo wa mradi huu hivi sasa unavyoendelea. Maana tukwambie wazi wazi, ikiwa unatuahidi for 2 days, nafikiri hizi ambazo nakuja mbele kutakuwa kuna mabadiliko, wizara itakuja tena kuja kuona hicho ambacho leo umetuahidi na unatuambia kesho kutwa kinaendelea, kwa ajili ya kuja kuona hicho ambacho kuna mabadiliko yamejitokeza.
100%. 100%. 100%. 100%. 100% mkuu.
Lakini kwa haraka haraka engineer, tukwambie wizara haijaridhika na hichi, na nadhani na ofisi ya mkuu wa wilaya maana yake nayo pia haijaridhika na hichi ambacho kinaendelea.
Ndio.
Mategemeo ya rais wetu ni kuona bandari ya Shumba nayo inakamilika kwa wakati. Ni historia ya muda mrefu inatajwa. Hatutegemei kuona kazi zinafanyika engineer. Mategemeo yetu sisi ni kuona hapa tuna kazi, tunapishana. Formwork yuko huku, wa kwenye gati wenyewe yupo kule, kwenye material wengetupeleka, maana lazima tungeenda na sisi kwenda kuona kule kinachoendelea, tukaona kinachoendelea kule, na material zinaingia humu ndani.
Sawa, sawa kabisa. Ni sawa kabisa.
Vifaa hivi ambavyo uko navyo, maana kama hatuvioni, tunaona excavator mbili tu, hatujui kama hizo ndio tutamaliza mradi wote huu, lakini hatujaona kama hapa mmejiandaa na kukusanya vifaa kwa maana ya kuendeleza mradi huu uweze kukamilika kwa wakati. Sitaki nikwambie muda uliopewa, muda uliopewa ni mfupi sana.
Nafahamu.
Unafahamu? Ni mfupi sana. Sijui kama utaweza kufikia malengo yale ambayo serikali wanatarajia ndani ya muda waliokupa kuweza kukamilisha mradi huu. Sasa sisi tukwambie tu, hiyo siku ambayo umetuambia weekend sisi tupo tena hapa.
Sawa. Sawa mkuu. Sawa, utakuta hizi inshallah.
Na mimi nakupa mpaka Jumapili. Jumapili mimi nipo hapa.
Sawa.
Nitakuwepo hapa site na kuja kuona kinachoendelea. Na nitamchukua mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya nitamtoa kama umepumzika, nitamwambia mheshimiwa twende tena. Tukaone kile ambacho tuliambiwa kuna mabadiliko ya hizo ambazo zinatengenezwa Dar es Salaam, hizi ambazo zinatengenezwa hapa, lakini pamoja na maeneo mengine.
Kaidiwa.
Tutakuja tena mheshimiwa mkuu wa wilaya kuja kuona hichi ambacho umetuahidi kitafanyika baada ya siku mbili kutoka leo.
Zile za Dar es Salaam zitakuwa bado hazijafika lakini.
Sawa, lakini nyingine zitakuwa zinaendelea.
Hizi hapa, hizi tunakuwa tunaendelea.
Tukuombe engineer, peleka salamu kwa mkurugenzi wako wa kampuni.
Hizo zitakuwa bado hazijafika. Yaani Leo tumekuwa na vikao vingi sana kwenye simu.
Nikuombe peleka salamu kwa mkurugenzi wako.
Yaani hivi hapa sasa hivi nawapa taarifa.
Please, peleka salamu kwa mkurugenzi wako wa kampuni. Peleka salamu. Haya sio matarajio ya serikali, nani engineer. Sio matarajio kabisa kabisa. Matarajio yetu ni kuona site iko busy hii. Kwa toka tarehe ambayo tumekupeni kazi hii kuwa mmarudi sasa kama timu nyingine, tungetegemea kuna mabadiliko makubwa sana sasa hivi kutoka tarehe hiyo mpaka hapa leo tulipofika.